Imeniuma lakini nashindwa nitainyanyua nipeleke wapi. Watu wanaona ni kawaida. Wakati huo kuna dereva atakuja atashindwa kuelewa eneo lile linatakiwa nini. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili linasema ni kundi linaitwa kundi la amri. Kazi yake kumwamrisha dereva asifanye kitu kulingana na ujumbe uliotolewa pale. Kumwamrisha dereva asifanye chochote kulingana na ujumbe unaotolewa pale. Samahani kidogo, naomba kama tusilihamishe ili tukalipandisha. Kwa hiyo amri kule tulisema uchukue tahadhari. Hapa tunaingia kwenye kundi la pili ambalo lenyewe halitaki mjadala. Unapoambiwa ni amri, hakuna mjadala, hakuna swali, lazima uifate. Kundi la pili halina mjadala, lenyewe linaitwa kundi la amri. Ni lazima ufate, lazima lazima ufate. Sio kasema sasa mimi bwana niliona iko mbali, wala oh, sasa hii imekaa vibaya, haionekani. Kuna mahali pengine hata bila alama yote unapaswa utii sheria. Kwa mfano, tulikuwa hapo muda kama wa saa 7, saa 7 limepita basi spidi sana. Kwa kweli roho yangu imeniuma sana, kwa sababu mazingira aliyokuwa nakwenda sijajua ni basi gani. Mazingira aliyokuwa nakwenda pale kwenye kona, alafu ule mwendo sio salama kwa mitaani, lolote linaweza likatokea. Utajikuta umeua watu 10 wakati huna lolote lilokuwa unawahi. Basi ilikuwa lina watu lile, lakini lilipita hapa basi moja la kijani mchana huu, spidi kubwa sana kaenda. Sasa akikamatwa anasema hakuna alama, wakati sheria inasema kwenye makazi ya watu spidi lazima iwe ndogo, inatosha. Hapa kuna hitaji alama. Kwenye makazi ya watu lazima spidi iwe ndogo, kuanzia 20, 30, 50, 60, 80. Sasa wewe makazi ya watu unapita spidi 60 kwa sababu hakuna askari. Unategemea hapa gari kiacha njia inaenda kuwa askari? Kwa hiyo kuna vitu vya namna ambavyo vinafanyika, lakini dereva anakuwa kama vile amewekwa ncha sikioni. Na kinachotuponza sisi, ukifuata sheria unakuta kipato kinakuwa kidogo kwa siku. Kwa hiyo lazima uvunje sheria, ukimbie spidi, ukageuzie mahali ambapo si sahihi, ufukuzane na mwenzio na wai abiria bila kufuata sheria. Matokeo yake unaishia kwenye mtaro, unasema nimerogwa. Na haya ni majibu rahisi sana kwa madereva. Ukimuuliza anasema kalogwa. Kakuloga nani? Wengine kama sisi washikadini mnasema Mungu amepanga. Si ndio hivyo jamani? Mungu amepanga. Sio kweli? Hata mimi huwa nakataa shehe. Huwa nakataa mimi. Haya, kundi hili nadhani watu wa nyuma itakuwa ni shida kuona mpaka chini eh? Sio nawasaidiaje?